Yes, bwana, ni kiashiria tosha ya kwamba matokeo ambayo wanayapata klabu ya Simba kwa msimu huu hayawapendezi viongozi wa Simba wala mashabiki wa Simba wenyewe ambao mara nyingi wamekuwa ni watu ambao wanataka matokeo chanya. Hata hivyo, wanachama wenyewe wa Simba Sports Club wamekuwa ni watu ambao wana uvumilivu mkubwa kwa kuona kwamba matokeo ya msimu huu hayapo vizuri, lakini wameendelea kujipa moyo huku wakiamini ni hali ya mpito, na kubwa zaidi wanatarajia kuwa na matokeo mazuri kwenye msimu unaofuata baada ya kuwa wameweza kufanya usajili kwenye dirisha kubwa. Na matumaini hayo imeweza kuwafanya viongozi wenyewe wa Simba kukesha macho pasi na kulala katika swala zima la usajili, kwenye kutazama mchezaji gani ambaye ataweza kuisababisha Simba iweze kuirejesha kwenye hali yake ya ubora baada ya kuwa wamemsajili. So viongozi wa Simba wamekuwa ni watu wa kuhaha usiku na mchana katika kupepesa macho huku na kule, lengo tu kuangalia mchezaji gani ambaye ataweza kuleta tumaini, ambaye ataweza kuirudisha Simba kwenye ubora wake wa siku zote. Na pamoja klabu ya Simba kwa msimu huu haijaweza kufanya vizuri kwenye ligi ya ndani, haikuwa mbaya sana kwa sababu wameweza kuwa mshindi wa pili, kiasi kwamba bado wameweza kumaintain kwenye status nzuri. Pasi na hivyo kwenye ile mechi za michuano ya Kiafrika bado na nafasi nzuri, ukitegemea kwamba alikuwa ameishia karibu na kufikia nusu fainali. Kwa hiyo kitu ambacho viongozi wa Simba kwa muda huu wanaweza kuangalia ni just ni kufanya usajili ambao utawapelekea kwanza kurudi kwenye hali yao ya ubora, ukitegemea kwamba Simba ndiye mtu ambaye alikuwa analimiliki lile kombe la NBC. Kwa hiyo kitu cha pekee kwamba Simba wanajaribu kutazama mchezaji gani ambaye ataweza kuwafanya warudi kwenye fomu kwa haraka katika ligi ya ndani na kwenye mchezo wa kimataifa hapo kwenye msimu ujao. Na katika kukamilisha usajili huo ambao utaiweza kuifanya Simba iwe kwenye ubora wake wa siku zote, klabu ya Simba viongozi ambao wanahusika na usajili wameweza kufanya umafia kuifanyia klabu ya Young African kwa mchezaji ambaye anajulikana kwa jina la Stephen Aziz Ki. Na hii imetokea mara baada tu ya kuhusishwa ya kwamba Stephen Aziz Ki anakuja kujiunga na klabu ya Yanga. Kwa hiyo kitu ambacho kilichotokea, klabu ya Simba wameweza kufanya mambo tofauti, wameweza kupindua meza na kusababisha kwamba Stephen Aziz Ki kuja Msimbazi kama Msimbazi. Na Stephen Aziz Ki mwanzoni kabisa ilihusishwa ya kwamba anakuja kujiunga na klabu ya Yanga, ambapo klabu ya Yanga aliweza kumtumia Yacouba Songne katika kufanya ushawishi. Ina maana kilichotokea kwamba viongozi wa klabu ya Yanga waliweza kumpa maelekezo Yacouba Songne ili mradi aweze kumshawishi Stephen Aziz Ki aweze kukubali kujiunga na klabu ya Yanga. Ndicho kitu ambacho kilichotokea baadaye. Moja kati ya watu ambao wanahusika na masuala mazima ya usajili pale Msimbazi, Simba Sports Club, wameweza kulifanyia umafia jambo hili katika kumzunguka ama kuwazunguka wana klabu ya Young African na kuweza kusababisha kuweza kumteka Stephen Aziz Ki, na badala ya Stephen Aziz Ki kwenda kujiunga na Young African, basi atakuja kujiunga na Simba Sports Club. Yes, bana, ya kwako ni yapi mfuatiliaji wa YouTube channel yetu? Unaweza kutuangushia comment yako kwa chini hapo kuongea lolote ambalo unahisi linahusiana na hiki ambacho tumeweza kuizungumza, ambapo kubwa zaidi ni klabu ya Simba kuweza kufanya umafia, kuweza kuifanyia klabu ya Yanga umafia, kumteka Stephen Aziz Ki badala ya kwenda Jangwani, na badala yake atakuja Msimbazi kama Msimbazi. Fanya kama unaangusha comment yako kwa chini hapo kuongea lolote ambalo linahusiana na hili, alafu tutapita nalo. Mwisho kabisa nikukumbushe, kama ulitazama video hii alafu ukasahau kusubscribe, bonyeza batani nyekundu ambayo imeandikwa neno subscribe ili kuendelea kupata video zetu zote ambazo moja kwa moja tutakuwa tunaziposti kwenye YouTube channel yetu. Thanks for listening.